Heaven alikuwa loji amepumzika, akisubiria safari yake ambayo itaanza siku ya kesho. Akiwa anapitia simu yake, mara ikaingia meseji ndefu sana. Heaven alipoiangalia vizuri, akagundua kwamba hiyo meseji inatoka kwenye namba ngeni. Hajawahi kuiona hii namba. Heaven akaifungua ile meseji na kuisoma. Meseji ilikuwa inamwelekeza Heaven kwamba anatakiwa awe makini sana kwenye ile lodge, afunge kila kufuli lililopo kwenye chumba chake, haswa lile kufuli la mnyororo. Heaven akashangaa, akajiuliza, huyu mtu ni nani na kwa nini ananiambia hivi? Akawa amemuuliza, we ni nani? Yule mtu akajibu, najua haunifahamu, ila mimi ninakufahamu. Jina langu naitwa Jamila. Heaven akamwambia, nashukuru sana kwa kunipatia tahadhari, lakini sijaelewa kwa sababu gani umeniambia haya maneno, kwani kwenye hilo loji kuna nini? Jamila akaona kwamba kwa kutumiana meseji watachelewa, akachukua maamuzi ya kumpigia Heaven. Heaven akapokea simu, wakaanza kuongea. Jamila akamwambia Heaven, Heaven, najua unajiuliza nimekufahamu vipi, na nafahamu kwamba unijui, lakini hayo yote nitakuelezea tu, usijali, mbele ya safari ukiwa tayari umeshakuwa salama, ila kwa sasa hivi naomba unisikilize kwa makini. Jamila akamwelezea Heaven kwamba miaka michache iliyopita alikuwa anasali kwenye kanisa moja linaitwa Tumaini la Ndoa. Hilo kanisa limetengenezwa na mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Jeremia. Mchungaji Jeremia ameanzisha hilo kanisa kwa malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kuwavutia wanawake wote wenye njaa ya ndoa kwenye hilo kanisa na kuwatapeli huku akiwaahidi kwamba watapata mume muda sio mrefu. Lengo la pili ni kutumia mwamvuli wa kanisa ili kufanya biashara haramu kama usafirishaji wa watumwa wa ngono na usafirishaji wa viungo vya wanadamu. Na hao watu ambao wanatolewa viungo na hao watu wanaosafirishwa kama watumwa wa ngono si wengine bali ni waumini wa Mchungaji Jeremia. Jamila akaendelea kusema, kwa taarifa nilizonazo, wewe ni mwendesha mashtaka huko uliko. Unafuatilia kesi ya usafirishaji wa viungo vya wanadamu pamoja na usafirishaji wa watumwa wa ngono. Hao unaowachunguza ni wateja. Muuzaji ni Mchungaji Jeremia. Nimesikia kwamba mama yako alifanya majaribio ya kukuua kwa kukuwekea sumu kwenye chakula. Sina uhakika, lakini kwa ninavyohisi Mchungaji Jeremia ndo amemtuma mama yako kufanya hivyo kwa sababu wewe ni tishio kwenye biashara yao. Sijui kama mama yako amefanya hivi akijua kwamba ni sumu au amedanganywa kwa namna moja ama nyingine. Kwenye hilo kanisa kuna sheria kwamba binti yoyote yule aliyepitiliza miaka 20 na hajaolewa ni laana. Kwa hiyo Mchungaji Jeremia atakuwa amempatia mama yako hiyo sumu, pengine kwa kumwambia kwamba akikunywesha hiyo dawa laana itakutoka na utapata mume, au sijui, labda mama yako amekubaliana kukuua. Kuhusu hilo kwa kweli sina majibu, ila kaa ukitambua kwamba hicho ndicho kilichotokea. Lengo la kukuambia yote haya ni kwamba hivi tunavyoongea, Mchungaji Jeremia na watu wake wanakutafuta. Sina hakika watatumia njia gani kukufanyia vitu vya ajabu, ila nahisi watafanya vitu vifuatavyo. Kwenye hiyo lodge kuna kijana mmoja mwenye tabia mbaya sana. Huwa ana funguo mama za ile lodge, yani funguo malaya, zinaweza zikafungua chumba chochote kile. Usiku anaingia kwenye vyumba vya wateja wake wa kike, anafungua kwa kutumia zile funguo malaya, anaingia mule ndani, anafanyia vitu vya ajabu na wengine anawaua. Hajawahi kukamatwa, sababu sijui. Lakini kama umeingia kwenye hiyo lodge, bila shaka watamtumia huyo kijana. Kwa hiyo fanya hivi, funga kila kitu, na cha muhimu funga lile kufuli la mnyororo. Hilo hawezi akakata, wala hawezi akalifungua kwa kutumia funguo malaya.
Kesho asubuhi amka mapema sana uondoke kwenye hiyo lodge. Heaven aliposikia hiyo taarifa alishtuka, lakini kila kitu kikaanza kuja sehemu yake. Kumbe mama yake aliagizwa na mchungaji kufanya lile jambo. Lakini kitu kimoja kilikuwa bado kinamchanganya. Mama yake alijua ile ni sumu au hakujua, alifikiria ni dawa. Hapo hawezi kujua, maana hata akimuuliza mama yake, mama yake hawezi kusema. Na kitu kingine kinachomchanganya, kwa nini mama yake hasemi? Hata kama aliogopa kusema polisi, kwa nini hajamwambia yeye? Hicho kikamfanya Heaven afikirie kwamba mama yake alikuwa anajua ile ni sumu, ila hakujali tu. Lakini roho nyingine ikawa inamwambia, kwani amemkosea nini mama yake mpaka kufikia hapa? Au mama yake ndo ameshadanganywa na mchungaji kiasi hicho, kiasi kwamba ashakuwa zezeta, kila anachoambiwa na mchungaji anafanya. Au ndio hivyo? Heaven akashindwa hata ashike lipi. Heaven akaanza kujiandaa. Akaweka kila kitu chake kwenye begi, akafunga mlango kama alivyoelekezwa na Jamila, na akachukua bunduki yake akaweka pembeni ili kama kuna kinachotokea aweze kujitetea. Heaven aliogopa sana ule usiku. Muda wote ule alikuwa anawaza yule kijana atakuja saa ngapi. Akiwa anawaza, kuna mtu akabisha hodi pale mlangoni kwake. Heaven akaenda kufungua kwa makini sana huku ameshikilia silaha yake. Alipofungua ni yule kijana mhudumu wa lodge aliyeelezewa na Jamila. Maana Jamila baada ya kumwelezea alimtumia hadi picha. Heaven akamwambia, una shida gani? Yule kijana akamwambia kwamba samahani dada, najua sisi ni wahudumu wa hapa, tunatakiwa kuhakikisha kwamba milango yetu iko vizuri, lakini shida iliyoko hapa ni moja. Kwenye huu mlango wako, hilo kufuli la ndani lina shida, hilo kufuli la mnyororo ukilifunga siku hizi linagoma kufunguka, kwa hiyo naomba usilifunge. Sawa? Heaven akasema haina shida, mimi nitafanya unachokitaka. Yule kijana akamtakia usiku mwema Heaven, halafu akaondoka. Heaven akashtuka, akasema kumbe ndo njia yake hii, anakudanganya kwamba ili kufuli ni bovu wakati linafanya kazi. Sawa. Yule kijana alipoondoka, Heaven akafunga mlango vizuri, akafunga kawaida na funguo, halafu akatumia lile kufuli la mnyororo kufunga. Akafunga na akafungua, likafunguka vizuri tu, halikuwa na shida kama yule kijana alivyodai. Akasema wow, nimekupata. Mida ya saa 8:30 usiku, Heaven akiwa hata hajapata hata tone la usingizi, akasikia kama kuna mtu anafungua mlango wake. Akachukua silaha yake akajipanga. Yule kijana akafungua ule mlango, halafu akaanza kusukuma. Yule kijana akashangaa, mbona huu mlango haufunguki? Kuangalia vizuri, kuna kufuli la mnyororo kwa ndani. Yule kijana akawa amekasirika sana. Akaanza kumpigia makelele pale mlangoni. Anamwambia, wewe binti wewe, si nimekwambia usifunge huu mlango? Nimekwambia huu mlango ni mbovu. Kwa nini umefunga? Heaven akamwambia, umenidanganya. Huu mlango sio mbovu. Ukweli ni kwamba ulipoondoka tu nimeufunga na nikaufungua. Hilo ni moja. Namba mbili, unafanya nini usiku huu kwenye mlango wangu? Naomba uniambie, saa 8 usiku umeijia nini kwenye chumba cha mteja? Yule kijana akaanza kuchanganyikiwa. Heaven akamwambia, endelea kusimama hapo hapo. Cha kwanza nitawapigia watu wa mapokezi kwa taarifa, na kingine nitawapigia polisi. Najua hautafanya chochote kile huo muda, hauwezi ukakata huu mnyororo, utafanyeje? Sasa endelea kusimama hapo. Yule kijana aliposikia hivyo akaona kama siku zake zimekwisha. Akaanza kukimbia. Akatupa funguo za pale lodge chini, akaanza kukimbia. Asichokijua ni kwamba hana pa kukimbilia. Ule muda wote Jamila na Heaven walishawataarifu polisi. Tena polisi wa makao makuu ya wilaya Wala hawajawataarifu polisi wa eneo lile la karibu, kwa sababu hao polisi wana ushirikiano na mchungaji Jeremia. Makao makuu ya wilaya walishaisikia hii kesi, lakini hawana ushahidi. Walikuwa wanatafuta watu zaidi wa kushirikiana nao ili wamkamate mchungaji na watu wake. Jamila aliposikia kwamba makao makuu anaifuatilia hii kesi, akaona ajitolee. Akashirikiana na polisi na sasa hivi amemwingiza na Heaven. Ule usiku polisi waliongea na Heaven pamoja na Jamila. Heaven alikuwa na taarifa nyingi zaidi tena za muhimu, kwa sababu huko aliko na yeye analifuatilia hili swala. Kwa hiyo sasa yule kijana alipotoka pale mlangoni kwa Heaven akaanza kukimbia, ile anatoka tu nje ya geti akakutana na polisi, wakamwambia simama hapo hapo. Yule kijana akaanza kuchanganyikiwa, akataka kukimbia huku kuna askari, akitaka kukimbilia huku kuna askari. Na hilo sio tukio lake la kwanza. Ana kama matukio matatu ya kuwafanyia hivyo wateja. Anaingia ndani, anawaingilia kimwili, akimaliza anawatoa uhai. Sasa hivi amekutana nacho. Polisi wakamkamata, wakamfunga pingu. Kumbe kipindi yote hayo yanaendelea, wapelelezi wa mchungaji Jeremia walikuwa maeneo ya karibu. Yule kijana alipokamatwa, wakampigia simu mchungaji Jeremia. Mchungaji Jeremia akawapigia simu watu wake, akawataarifu kilichotokea. Kwa hiyo mission ikawa moja tena, ni kumuua yule kijana kabla hajafika polisi, kwa sababu akifika polisi akitoa siri zao wameisha. Na kwa upande wa Heaven walikuwa hawajajua watamfanya nini, maana Heaven usiku ule ule aliondoka akaelekea kusikojulikana, ili kesho asubuhi kukikucha atoweke kabisa nchini, na akishatoweka nchini inakuwa kazi ngumu kumkamata, maana huko anakoelekea amelindwa sana. Ila wakaona waachane kwanza na mambo ya Heaven, maana kumfuatilia Heaven ni kazi ngumu, na huyo kijana ndo amekamatwa sasa hivi, akishafikishwa tu polisi wameisha. Kwa hiyo wakaamua kumshughulikia huyu kijana kwanza. Polisi walipomkamata wakamuingiza kwenye gari ya polisi, wakaanza kuendesha. Kabla hawajafika mbali, mara wakasikia milio ya risasi. Kabla hawajajipanga vizuri, gari yao ikawa imepigwa risasi kwenye upande wa tires. Kwa hiyo ikashindwa kwenda. Gari iliposhindwa kwenda tu, tayari wale vijana wakawa wamewazunguka polisi. Basi akawa ni majibishano ya risasi kati ya polisi na wale vijana wa mchungaji Jeremia. Unafikiria nini kitaendelea sehemu ya pili? Usikose.